Sana tena kuwa mbele zenu
Asante Mungu wangu kwa neema zako
ili tupate kujifunza neno la Bwana. Na fikiri
unavyonibariki, moyo wangu wanifurahi
hii ni kawaida yetu kusudi tujifunze neno la Mungu kwa kusudi tusaidie watu.
kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu mfalme wa ulimwengu.
Lakini kitu kenye tunataka kuwaomba, kitu cha kwanza ni kulike, kitu cha pili ujiabone,
Katika dhiki na shida, wewe upo karibu,
kitu cha tatu upartage, ugabulie watu wengine ili wasikie haya maneno ya Mungu na yasaidie watu.
umeniongoza kwenye njia ya uzima, unaniongoza kwa mwanga wako na kuabudu na kushukuru mkuu wa roho.
Na ninajua ma video yetu yote iko ku YouTube, iko ku TikTok, platform zote TikTok na iko ku Facebook.
Asante Mungu wangu kwa neema zako
Ukiandika tu Pasteur Missionnaire Sadiki Amani utaziona zinakuja ya mafundisho tofauti.
unavyonibariki, moyo wangu wanifurahi kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu mfalme wa ulimwengu.
Na hii mafundisho ni vole ya pili ambao tuko tunajifunza juu ya imani ya matendo.
Baraka zako zininyeshe,
Ndio teme yetu yenye tuko tunajifunza, imani pamoja na matendo.
unafuta machozi yangu, Mungu wa upendo.
Biblia inatuambia bien aime, tulijifunza msiku zile zinapita, tukajifunza juu ya imani ambayo inayokuwa na matendo, na tukasema kama imani pasipo matendo, ile imani inafanya nini?
Wewe ni mwamba wangu, kimbilio langu, unaniongeza juu ya bahari ya giza. Asante Mungu wangu kwa neema zako
Inakufa. Kwa sababu imani yote inaenda bien aime na matendo.
unavyonibariki, moyo wangu wanifurahi
Hakuna imani ambayo unaweza kutembea pasipo matendo.
kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu mfalme wa ulimwengu.
Kila imani yote inaenda na matendo. Na ndio maana leo tuko tunajifunza neno nasema imani na matendo. Ni kusema la foi
Shukrani zetu ziwe za milele na mioyo yetu iwe imara mbele yako,
avec les actes, njo ku Kifaransa, imani pamoja na matendo.
na kuabudu na kuinua, na katika uwepo wako tunapata amani na uponyaji.
Ni kusema tuko tunataka tujifunze hiyo imani. Siku zinapita tuliona mambo ambayo inaonesha juu ya imani pamoja na matendo, na tukasema kama katika imani, katika kuamini Mungu ni lazima tumanifeste ile wanaita matendo, paske imani pasipo matendo ile imani inakufa.
Asante Mungu wangu kwa neema zako unavyonibariki, moyo wangu wanifurahi kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu mfalme wa ulimwengu.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu, kama umeitwa na Mungu kwa kumtumikia Mungu, ni lazima utembee pamoja na matendo, kwa sababu watu wengi wana imani lakini hawana matendo, na watu wengi wana matendo lakini hawana imani.
Utukufu kwako Mungu Mwenyezi, tunakusifu kwa moyo wa shukrani. Asante Mungu wangu kwa upendo wako usiokwisha,
Hiyo mambo inaenda inakompatire pamoja, ni mambo yenyewe yanaenda pamoja.
tunakutukuza Mungu asifiwe.
Ukienda na imani unaacha matendo, ile imani haina maana. Na ukienda na matendo unaacha imani, ile matendo haina maana.
Asante Mungu wangu kwa neema zako
Ni kusema ni vitu vyenye vinatembea pamoja, ni kama vile mke na mume wanatembea pamoja.
unavyonibariki, moyo wangu wanifurahi
Kama mke hawatembei pamoja na mwanaume na mume wake, ile mambo haiwezi kutembea vizuri.
kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu mfalme wa ulimwengu.
Ni vile vile imani inaenda na matendo, ni vitu binajimarie, ni vitu binakompatire pamoja, vinatumika pamoja, vinatembea pamoja.
Katika dhiki na shida, wewe upo karibu,
Na ndio maana leo tuko tunajifunza juu ya imani ambayo inaenda na matendo.
umeniongoza kwenye njia ya uzima,
Na siku ambayo tumepita tumemalizia kuneno inasema nini?
unaniongoza kwa mwanga wako na kuabudu na kushukuru mkuu wa roho.
Mtumishi wote wa Mungu utamuona katika mambo matatu. Ni mtu mwenyewe anapenda kwanza, anapenda vitu vya kidunia.
Asante Mungu wangu kwa neema zako
Ni mtu anapenda vitu vya kidunia. Ni mtu mwenyewe anapenda pesa, ni mtu mwenyewe anapenda wanawake, ni mtu mwenyewe anapenda vitu ya orge, anakuwa na kiburi.
unavyonibariki, moyo wangu wanifurahi kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu mfalme wa ulimwengu.
Ile tulisema. Lakini leo tuko tunataka tujifunze juu ya karakta. Karakta ya imani ndio tutajifunza leo.
Baraka zako zininyeshe,
Karaktere ya imani, kitu gani ambacho kina karakterize imani?
unafuta machozi yangu, Mungu wa upendo.
Ni kusema
Wewe ni mwamba wangu, kimbilio langu, unaniongeza juu ya bahari ya giza.
karakteristike ya imani ndio tutaona leo. Imani inakuwa na karakteristike ine, ndio tutajifunza baadaye, tunamaliza ile. Na tutaenda kwanza kusoma neno la Mungu.
Asante Mungu wangu kwa neema zako
Tutaenda kwanza kusoma neno la Mungu bien aime
unavyonibariki, moyo wangu wanifurahi
katika Waibrania.
kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu mfalme wa ulimwengu.
Waibrania tutaenda kwanza kusoma katika Waibrania Sura 6,
Ziwe za milele
Waebrania bien-aimé sura 11
mbele yako.
na mstari wa 6 inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa zawabu wale
Wa mbinguni,
wamutafutao. Ni kusema hapa ninataka kutuonesha mambo mawili. Paulo yuko anatuonesha mambo mawili. Ni kusema pasipo imani hauwezi hata saa moja kumpendeza Mungu, bien-aimé.
Mwenyezi, Mungu pendo
Na inasema hivi, inasema inaonesha parametre mbili katika imani ya kusema katika kumtumikia Mungu kuna mambo mawili. Kitu cha kwanza unapasha unakuwa na amini, unabidi kuamini Mungu katika maisha yako. Kitu cha pili unapasha ku make sure kama imani ni lazima inakuwa na recompense. Ni kusema katika kumtumikia Mungu mnakuwa mambo mawili. Kitu cha kwanza mnakuwa imani, kitu cha pili mnakuwa recompense. Ni kusema katika kumtumikia Mungu uliwe kama haumtumikii Mungu muvain, haumtumikii Mungu muvide. Ni kusema muna recompense katika kumtumikia Mungu. Ni lazima ujue kama katika maisha yako bien-aimé, bila kuwa na imani hauwezi hata saa moja kumpendeza Mungu. Lakini imani inakuwa natembea na mambo mawili. Imani inatembea pamoja na matendo, kwa sababu imani pasipokuwa na matendo, lazima hiyo imani itafanya nini? Itakufa. Kwa sababu gani? Tutapata recompense namna gani, bien-aimé? Na ndio tunataka kuona kwa siku ya leo.
Asante Mungu
Recompense yetu tutaipata namna gani? Kwanza tutasoma ile vile
moyo wangu wanifurahi,
katika Waebrania.
uaminifu wako
Tunasoma Waebrania vile vile.
na kushukuru na kusifu,
Tutasoma tena Waebrania sura 10,
baraka zako
sura 10 na mstari wa 39, 38.
Mungu
Tunasoma Waebrania sura 10 na 38.
wangu, kimbilio
Inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
ya giza,
Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoka roho zetu, ya kutuokoa roho zetu. Ni kusema nini, bien-aimé? Hapa wanatuambia kama mtu wa imani lazima ataishi kwa imani ya Bwana. Ukiwa na imani, lazima imani yako utaishi kwa ile imani yako. Ni kusema katika maisha yako lazima uishi na imani yako, kwa sababu kama hauna au tumaini Mungu, hauwezi kuishi katika imani yako. Ni lazima imani itakuwa na matendo, ile imani yako itasindikizwa na matendo. Na tutaona mambo matatu, mambo manne ambayo iko caractérisé, yenye ina caractériser imani. Kitu cha kwanza katika imani, mtu mwenye kuwa na imani, bien aimé, anapaswa kuwa na vision, anapaswa kuwa na maono.
tunakusifu
Kama unajua unamtumikia Mungu, lazima ukuwe na maono, ukuwe na vision, kwa sababu vision inakusaidia kujua kwenye unatoka na kwenye uko naenda. Kama mtu iko na imani, kama hana vision, kwa sababu vision yetu ni nini, bien aimé? Vision yetu ni kuingia mbinguni. Sasa wakati unajua kama uko ndani ya imani, ya Yesu Kristo wala ya Mungu mzima, ni lazima ujue kama ukuwe na vision ya kujua kwenye unatoka na kwenye uko naenda. Ile vision itakusaidia kujua njia kwenye uko naenda. Kama hauna vision, utajikuta kama uko na tourner en rond, uko na zunguka zunguka, haujui kwenye unaenda na haujui kwenye unatoka. Ndio maana uko nakutana watumishi wengi, Wakristo wengi wanafanya n'importe quoi, wanafanya vitu vyenye havistahili. Kwa sababu gani? Hawana imani inayosindikizwa na matendo. Hawajui kwenye wanatoka na wajua kwa wanaenda. Hawana vision yoyote en fait. Ni watu wanajitoa kwa Mungu lakini hawana vision, kwa sababu mtu mwenye kuwa na vision ni lazima atembee. Mtumishi wote, mjakazi wote, mtoto wote wa Mungu ni lazima awe na vision yenye itamsaidia kwenye anajua kwenye anatoka, anajua na kwenye anaenda. Na katika vision, bien aimé, ni lazima ukuwe na sacrifice. Ndani ya vision muna sacrifice. Unajua habari za Yusufu, mnazijua. Yusufu alipata vision. Wakati alipopata vision, alitumikia ile vision. Ni kusema hakufunga mikono, alitumikia ile vision yake mpaka akafikia, akaatteindre mon objectif. Ni kusema katika imani ni lazima ujisacrifice. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na vision ya kusema sisi, mimi na wewe tukomboe. Ndio maana Mungu akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee, ndiyo Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Ni kusema katika imani kunakuwa vision, na ile vision ni lazima ujisakrifie juu ya ile vision ambayo uko nayo, kwa sababu kujisakrifie mwa ile vision ni namna gani, mpendwa?
Na kushukuru
Ni kuwa na matendo. Lazima uwe na matendo, uwe na matendo ya ile imani yako. Ndio maana Biblia inasema imani pasipo matendo inakufa, na Biblia inatuambia seme mtu ataishi kwa imani yake. Ni lazima uoneshe, ujisakrifie katika maono yako, ujisakrifie, uwe na vision, kwa sababu kama hauna vision, wewe uko sawa vile uko unapoteza wakati yako. Unakutana mtu anajikutana iko mu perte du temps, akomboe muda. Na ndio maana kama mtu iko na vision ni lazima akomboe muda. Anajua kama no, niko na vision, ni lazima nifanye matendo ya imani kusudi nikomboe muda. Unaona, unakutana na komboa muda na unakutana mambo yote yanaenda vizuri, kwa sababu anajua mtu mwenye konatumikia na anajua kama ndani ya imani muna vision.
Moyo wa shukrani.
Na vision, sacrifice, ndani ya vision muna sacrifice mbili, bien aimé, muna sacrifice ya kiroho na muna sacrifice ya kimwili. Ni kusema katika vision, katika maono yako ni lazima ujisakrifie mkiroho. Ndio maana Biblia inasema tutafute katika Mathayo sura 7 na mstari wa 7 inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Ni kusema katika vision, katika sacrifice, muna sacrifice ambayo inaitwa ya kiroho na sacrifice ya kimwili. Pamoja na kujitoa kiroho, pamoja na kuwa na imani, ni lazima ujisakrifie mkimwili. Kujisakrifie mkimwili ni kupiganisha na maisha, kupiganisha na vision yako, ili Mungu akusaidie, akubariki, kwa sababu Mungu hawezi kukubariki mu vain, bien aimé, hawezi kukubariki mu vide, hawezi kukubariki en vain.
Kushukuru.
Hapana, Mungu anabariki yule ambaye iko na kitu en fait.
Asante Mungu wangu
Donc wakati unajua kama uko mtumishi wa Mungu, diku ni lazima ufanye nini? Upiganishe kiroho na kimwili ili Mungu akusaidie katika maisha yako. Jambo la pili, bien aimé, ndani ya imani muna provision, muna akiba.
na kusifu
Ni kusema wakati unajua kama uko ndani ya imani,
zako zininyeshe,
ni lazima ukuwe na akiba, uwe na provision, kwa sababu Mungu hawezi kukupatia vision bila provision. Hapana. Mungu wakati anapokupatia vision ni lazima akupatie provision, na ile provision itakusaidia kujua gisi ya kutembea, itakusaidia kugarde ile imani yako. Na ile provision ni nini? Inaweza kuwa provision ya pesa, inaweza kuwa provision ya maisha. Ile ni maprovision ambayo itakusaidia. Inaweza kuwa provision ya kiroho, neno la Mungu, kwa sababu watumishi wengi ni watumishi, lakini ukiangalia hawana neno, hawana parole, hawana neno ndani yake.
Hana mafundisho yoyote, ni mtumishi wa jina. Lakini mtumishi, bien-aimé, anaonekana katika matendo. Mtumishi haiko jina, mtumishi ni jina tu. Mtu anaweza kuitwa mchungaji, mtu anaweza kuita apôtre, mtu anaweza kuita bishop, mtu anaweza kuitwa peut-être prophète. Ile haimaanishi kama wewe uko mtumishi, bien-aimé. Utumishi
Asante
yenye itakupatia valeur wala itakuqualifier katika ile majina yako ni matendo ya ile majina yako. Ni kusema watu hawataangalia ile matitre, hawataangalia majina, bien aimé, lakini watu wataangalia ile provision ambayo iko nayo. Eske huyu prophète, watakuangalia prophète kazi gani ambayo anafanya? Eske hii kazi anaifanya watu wataipima, wataangalia kama eske hii prophétie zenye iko natoa ni za kweli wala ziko za kweli. Kama uko par exemple pasteur, mchungaji, wataangalia ile kazi ya uchungaji. Eske unafanya kazi ya uchungaji? Na ile kazi ya uchungaji ndio itakuqualifier na ndio itakupatia jina. Ni kusema imani inaenda na matendo. Kama unasema uko mwalimu, daktari, wataangalia eske huu walimu wake unaenda namna gani, eske anafundisha vizuri, na ile ndio itakupatia qualification. Ni kusema kila kitu chochote, bien aimé, kenye kinaweza kupatia valeur wala qualification ni matendo. Hata mtu ukimuita huko daktari wa kimwili par exemple, wataangalia eske huyu daktari ana mérite, banaangalia en fait eske tuangalie kama anatunzaka, banaangalia, banakia kutana hakuna matunzo una basi utakuwa daktari gani? Watasema, watakudisqualifier, watasema huyu mtu hastahili kuwa daktari. Kitu ambacho kina qualifier mtu ni matendo ya ile jina, ni matendo ya imani. Ni kusema jina, bien-aimé, haitusaidie kitu, na njo provision. Ni kusema mtumishi wote wa Mungu katika imani ni lazima awe na provision, ndio wanaita akiba. Kitu cha tatu, bien-aimé, katika imani munakuwa kitu wanaita action. Action ni matendo. Lazima uwe na matendo ya imani, bien-aimé, na ile matendo ya imani itakusaidia kutu watu wakujue, wajue kama eske huyu mtu aliitwa na Mungu wala hakuitwa na Mungu. La fois dernière nilisema kama nani titre ou bien don wala ministère haifanyi nini, haikupatii identité. Ce qui vous donne l'identité ni nini, bien aimé? C'est ni œuvre posée ya ile imani yako. Ni kusema don haikupatii qualification, haikupatie valeur wala haikupatie identité. Mtu yenye nampatia identité, bien aimé, ni ile matendo ya ile don yako, ile matendo ya ile ministère yako. Par exemple uko pasteur, par exemple uko na karama ya unabii, par exemple uko prophète, par exemple uko apôtre. Kitu ambacho kitakupatia identité ya ile ministère, ile jina ya ile ministère wala ile don yako ni matendo. Na ndio maana tulisema wokovu na matendo ni vitu benye biko tofauti sana, biko tofauti. Unabidi kufanya unafanya part des choses, bien aimé, tunakafanya nuance. Tukisema tufanye nuance ya ile bitu, tutajikuta kama wale watu wengi wanajiita majina lakini wana matendo mabaya, kwa sababu Mungu anaangalia matendo, Mungu angalie jina, na Mungu anabariki kupitia matendo, action. Wakati unapofanya action, na njo Mungu anakurécompense, na njo Mungu anakubariki. Mungu abariki kwa majina, Mungu abariki aseme juu uko mchungaji, Mungu abariki aseme juu uko mama mkurugenzi ubie wala uko nabii wala uko. Mungu habariki kwa ajili ya ile majina, lakini Mungu anaangalia kazi ya hiyo majina, kazi ambayo inaaccompagner zile majina, na njo Mungu anabariki, na njo Mungu anakurécompense. Kwa sababu watu wengi wanashindwa kuwa récompensés kwa sababu gani? Wanajilimiter ku majina en fait. Donc hawajitoi kufatana na ile majina ambayo uko nayo.
Ndio maana watu wengi wako confusion. Kwa sababu gani? Hawafanyi action, hawafanyi matendo ya ile appel, ya ile wito yao ambao Mungu amewaitia. Kitu cha nne, na tunamalizia kwa hiyo bien-aimé, ni nini? Kitu ambacho kiko ndani ya imani ni jina. Ndani ya imani bien-aimé, ni lazima upate jina. Una jina gani? Una jina inatupatia qualification. Jina inatusaidia. Ndio maana tukisoma, kwa kumalizia, tukisoma katika
Baraka zako zininyeshe,
Wafilipi bien-aimé sura,
machozi yangu, Mungu wa upendo.
Wafilipi sura ngapi? Wafilipi sura
Wewe ni mwamba wangu, kimbilio langu, unaniongeza juu ya bahari ya giza.
2. Sura 2 na mstari wa sura 2 na mstari wa 3, wala tunaweza kuanza mstari wa 6. Inasema hivi, tunasoma Wafilipi sura 2 na mstari wa 6, inasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Baba wa mbinguni,
naye akuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya kuwa ana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
shukuru na kusifu, ulimwengu siwe za milele, kuabudu na kuinua katika uwepo wako,
Kisha anasema hivi tena, akakamata namna ya mwanadamu.
amani na uponyaji.
Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno,
Neema zako
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti
uaminifu, Baba wa mbinguni, na kushukuru na kusifu,
lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
utukufu kwa Mungu Mwenyezi.
Bien-aimé, hapa ni Yesu Kristo ambaye alikuwa Mungu, akashuka duniani,
Tunakutukuza Mwenyezi Mungu,
akajidepouiller, akatoa ile utukufu, akavaa utu, ndio wanadamu, kisha akataka akajifanya kama hana ile umungu wake, akashuka duniani akajifanya kuwa mwanadamu ili mimi na wewe tufanye nini? Tuokoke. Na hapa Biblia inasema wakati alipojitoa akasema hivi, anasema Biblia inasema, Paulo anasema seme akajifanya chini, akajifanya nini? Akakuwa na humilité. Baada kuwa na humilité ndani yake, humilité ndani yake, akajihumilier ndani yake ili mimi na wewe tufanye nini? Tuokoke. Na anasema kwa mwisho aseme kila goti lote likiri kuwa Yesu ni Bwana, na kila ulimi, kila goti likunjwe mbele zake, na kila ulimi likiri kama Yesu ni Bwana. Ni kusema nini tuko tunasema? Ni kusema katika kujitoa ni lazima Mungu atakupatia jina. Ndani ya imani muna jina. Yesu alipewa jina kwa sababu gani? Alikuwa ndani ya imani, akajisakrifie mwa ile imani, baadaye akafanya matendo akakuwa na vision ya kuya kukomboa watu, akakuja kutukomboa hapa duniani. Baada ya kutukomboa bien-aimé, akapewa jina lipitalo majina yote. Bien-aimé, ndio identité yetu. Wakati unapojinyenyekeza na unaonesha matendo ya imani na unajitoa kiroho na kimwili na unajisakrifie, bien-aimé, ninakuambia Mungu atakusaidia, Mungu atakupatia majina, kwa sababu sio titre, sio huduma ndio itakupatia jina. Kitu ambacho kinapatia mtu jina, bien-aimé, ni matendo ya imani, action. Wakati ukisha kuwa na action, wakati unapotumika katika roho na kweli na watu wanaona ile kazi ambayo unaofanya, inakupatia identité, inakupatia identity, inakupatia jina, inakupatia valeur. Kila mtu wowote, bila kusema jina, bila kusema kama mimi ni mchungaji, bila kusema kama mimi ni apôtre, bila kusema kama mimi ni nani, kwa gisi tu wakiona ile kazi ambayo unayoifanya directement inakupatia identité, bien-aimé, inakupatia jina. Watu wote wakikuona wanasema wa, huyu ni profeti, wa, huyu ni mchungaji, wa, huyu ni apôtre. Wanaangalia ile kazi ambayo ulifanya na inakupatia jina katika ulimwengu mzima. Na ndio maana Yesu, kwa sababu ya kazi ambayo alifanya, sio jina la Yesu ndio lilimpatia valeur wala lilimpatia identité, bien aimé. Kitu ambacho kilimpatia Yesu Kristo identité na jina ni ile kazi ambayo alifanya ya mimi na wewe tuokoke, na akajitoa, akajisacrifier, akaitika mateso, akaitika shida, akavumilia na akapewa majina kupita majina yote, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu ni Bwana. Na leo tunamkiri Yesu kuwa ni Bwana. Ukitaka watu wakuqualifier, watu wakutambue, fanya kazi ya Mungu. Jitoe kiroho, jitoe kimwili, bien-aimé. Usijitoe tu mukiroho, hapana, ile haitoshi. Ujitoe na kimwili, fanya kazi ya Mungu pamoja na kuwa na kuokoka. Usiishie tu maile kuingia na kutoka, no, ile inatosha. Haitakupatia valeur, haitakupatia identité, haitakupatia jina. Kitu kitakupatia jina katika ulimwengu huu ni lazima uwe na matendo ya imani, na ndio maana Biblia inatuambia matendo, imani pasipo matendo, ile imani inafanya nini, bien-aimé? Inakufa. Watu hawaangalii hawaangalie nini? Hawaangalii container ya vitu, lakini banaangalia contenu. Contenu njo ni kama vile tuseme hii hapa, hii ni kopo ya juice. Kitu kenye banaita kopo ya juice, bien aimé, haiko aseme hii maandiko hapa juu. Hii maandiko haimaanishi kitu. Kitu kinapatia valeur hii juice, wanasema kama hii ni juice, ni kufatana na hii maji yenye iko ndani, bien aimé. Hii jus yenye iko ndani njo inapatia valeur, inapatia jina hii jus. Kama hii jus haiko humu ndani, bien aimé, hiki kikopo hakina maana. Ni juu vile vile mtumishi wa Mungu, hata kama unaweza kuitwa mtumishi wa Mungu, kama hauna matendo ya utumishi, ile utumishi yako haina maana. Kitu kinakupatia valeur ya utumishi yako, bien aimé, ni contenu ya ile utumishi yako, ya ile jina yako. Ndio maana watu wengi wanadanganyika, wanafikiri aseme wakiitwa kuitwa majina njo inabapatia valeur. Jamais. Kitu kinapatia mtu valeur ni contenu ya ile jina, ni matendo ya ile jina, ni kitu ambacho unachokifanya ndio kinakupatia valeur, na watu wote wanakuapprécier, na watu wote wanakuona kama huyu ni mtumishi ambaye ameitwa na Mungu. Kwa hiyo tunamaliza kwa siku ya leo hapa kwa kusema kwa hii mambo ambayo tumeisha taja, mmesikia, ni kusema ndani ya maisha ya imani ni lazima uoneshe matendo. Katika kuonesha matendo, Mungu atakusaidia, kama vile Yusufu alionesha matendo ya vision. Aliona vision, akakuwa na provision na akakuwa na sacrifice. Baada ya kuwa akajitoa kwa ile vision yake, akajisacrifier mwa ile vision yake, akakuwa na provision, akakuwa na action, akapata jina. Yusufu akaitwa mtu mkubwa. Kwa sababu gani? Alitumia ile vision yake akajisacrifier. Hata wakati walipomuita mfalme aliota ndoto, kitu cha kwanza kenye alifanya, alimuita Yusufu kusudi atafsiri ndoto. Na wakati alipotafsiri ndoto, mfalme akasema, tupate wapi mtu anayekuwa na roho wa Bwana kama hii? Ni kusema kitu kitakuqualifier, kitu ambacho kitakupatia valeur, kitu ambacho kitakupatia impact katika dunia hii, bien aimé, ni matendo ya imani. Ukiwa na matendo ya imani itakupatia impact katika dunia, watu wote watakujua bila kujitapa, bila nini, watu wote wataona ile kazi ambayo unaifanya, na itakupatia jina na itakupatia valeur.
Asante Mungu wangu kwa neema zako
Mungu atusaidie, Mungu akuonekanie wewe mwenyewe uko unaniangalia, uwe na imani ambayo inayosindikizwa na matendo.
unavyonibariki, moyo wangu unifurahi
Hapana kuwa na imani tu bila matendo. Imani inaenda na matendo, matendo matakatifu, matendo ya kumpendeza Mungu, na Mungu atakusaidia.
kwa uaminifu wako, Baba wa mbinguni, nakushukuru na kusifu, mfalme wa ulimwengu.
Ishi maisha matakatifu, ishi sanctification itakusaidia, na mener une vie de la sanctification itakusaidia katika maisha yako.
Baraka zako zinyeshe,
Usikuwe tu mtumishi wa jina, lakini uwe na mtumishi ambayo
unafuta machozi yangu, Mungu wa upendo.
unayotembea pamoja na matendo.
Wewe ni mwamba wangu, kimbilio langu, unaniongeza juu ya bahari ya giza.
Mungu atubariki. Nafikiri kwa majina mnanijua, ninaitwa kwa jina la Mchungaji Sadiki Amani. Tena mimi ni visionnaire.
Asante Mungu wangu kwa neema zako
Mimi ninakuwa hapa Ubelgike. Belgique ndio kwenye ninaishi.
unavyonibariki, moyo wangu unifurahi
Ninafurahi sana, ninawapenda sana. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwasaidia katika maisha yenu.
kwa uaminifu wako, Baba wa mbinguni, nakushukuru na kusifu, mfalme wa ulimwengu.
Tutaenda kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa neno hii ambayo tumesikia kwa siku ya leo, ambao imani inayotembea na matendo, na imani pasipo matendo, Mungu ulisema inakufa, haifai.
Shukrani zetu ziwe za milele na mioyo yetu iwe imara mbele yako,
Saidia huyu mwenyewe iko nanisikia, awe na imani, awe na matendo, atembee katika imani yako na atembee katika matendo mazuri, matendo ya kukupendeza wewe, ili siku moja apate kuingia mbinguni.
na kuabudu na kuinua, na katika uwepo wako tunapata amani na uponyaji.
Mungu tunashukuru, maana wewe pia utasaidia kila mmoja ambaye alisikia maneno haya, yawe msaada kwa ajili ya maisha yake, na atembee katika mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wangu kwa neema zako unavyonibariki, moyo wangu unifurahi.
Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Amen.